Sisi kazi yetu ni rahisi tu. Kama umeona huko nyuma TANESCO na wengine kwamba wanasema wanafanya kazi vizuri, basi ni kuonyesha ukamilifu wa kazi zetu tunazozifanya. Sisi kazi yetu ni kusomea mambo ya udhibiti katika masuala ya nishati ambayo yanahusisha mambo ya umeme pamoja gesi asilia pamoja na mambo ya petroli na maji, lakini maji leo siongelei. Mheshimiwa Spika, tunaendelea na utekelezaji wa majukumu yetu kwa habari ya kuhakikisha kwamba huduma zinazotolewa zinatolewa katika viwango vya ubora na pia kuhakikisha kwamba uwekezaji unaendelea katika sekta hizi ambazo tunazisimamia. Lakini cha msingi zaidi ni swala la sekta hii ambayo ni ya muhimu ya mafuta. Kwa kushirikiana karibu zaidi na PBPA pamoja na wizara, tumeendelea kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kupata mafuta katika maeneo yote. Na kwa upande wa maeneo ya vijijini ambayo imekuwa inalalamikiwa kwa muda mrefu, ubunifu ulifanyika wa kudesign vituo vya bei nafuu ambapo mpaka sasa takriban vituo 320 vimejengwa nchi nzima na vituo vingine karibu 200 viko katika hatua ya ujenzi. Sitakuwa sijatendea haki sekta ya nishati ya gesi asilia, Mheshimiwa Spika, kwamba pamoja na kuzalisha umeme ambapo TANESCO wameelezea, pia kuna swala la matumizi ya gesi ya umeme kwenye magari. Sasa hivi tumeshatoa tayari, tuna vituo vitatu vinavyotoa huduma hii kwa utaratibu wa CNG, lakini pia tuna vituo vingine vitatu ambavyo tayari tumevipa leseni na vituo vingine sita vipo katika hatua ya maombi, na mpaka sasa takriban magari 2000 yanatumia nishati hii ya gesi asilia. Asante sana.